E-Newz.
I'm the master of ceremony, but the swagger ziko on kama Mamton. Everybody put your hands on air. Kama una feel hii, rusha mikono kwa hewa. Dance, kushoto kulia. Dance, paka majogo. Dance.
Diva miondoko ya Bongo Flava Shantiva amesema yeye ni mmoja wa wasanii ambaye kwa sasa yupo mstari wa mbele kabisa kuhamasisha vijana wenzake kujiandikisha na kupiga kura kwa ajili ya kumchagua kiongozi bora atakayeongoza nchi. Shantiva ameongea na E-Newz kuhusiana na wajibu wa kijana kutambua kuwa kura yako ina thamani kubwa, na pia amefagilia kampeni hiyo ya Zamu Yako 2015 ya EATV ambayo hakika vijana wataendelea kuhamasishwa kupiga kura. Shantiva.
Yo, bad guy rapper Shantiva wa tizi. Sasa nimekuiva kwa flow sisizi na wachanganya ubongo sifanyi ajizi. Juu ya mziki nina usongo naweza niona chizi. Kama kuchapa na chapa marapa na nilipo hapa kufika utata na kama ni kile unachokitaka na kutoka kwangu utatoka kapa. Yo, naitwa Shantiva ni msanii wa Bongo Flava. Nikiwa kama kijana, nina haki ya kupiga kura kumchagua kiongozi nimpendaye. Na washauri vijana wenzangu kujiandikisha na kupiga kura kumchagua kiongozi bora. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Zamu yako 2015 ya EATV. Kijana, piga kura.
Na mkae tayari kwa mashindano. Na najua wote tunajua nini kinafuata. Ni zamu yako sasa kuwa mshindi wa Dansi 100 2015. Basi kaa sawa.
Mashindano makubwa ya kudance nchini Tanzania, Dance 100 mwaka 2015 yanatarajiwa kuanza kwa kishindo kwa msimu wa 4 sasa, huku vijana kutoka pande zote wakijipanga na makundi yao ya watu 5 hadi 8 tayari kwa usaili wa kwanza utakaoanza Temeke jijini Dar es Salaam Jumapili hii. Ni zamu yako kuwa mshindi wa Dance 100 kwa mwaka 2015. Usajili wa kwanza utafanyika kwenye viwanja vya basketball vya TCC Club Chang'ombe, zoezi ambalo litaanza saa 4 asubuhi hadi saa 6 mchana. Safari ndio imeanza sasa. Unataka kujua ni nani atakuwa bingwa Dance 100 kwa mwaka huu 2015 na kuondoka na kitita cha shilingi milioni 5 za Kitanzania? Njoo ushuhudie hatua kwa hatua mpaka mwisho, na kumbuka mashindano haya hayana kiingilio kabisa, ni free. Chezea Dance 100 2015.
Mashindano haya hayana kiingilio. Huu ndio msimu mpya wa Dansi 100 2015.
Milioni 2. Yo, kwa sababu Bongo Movie unaleta zako za kishuzi eh.
Star wa muziki wa miondoko ya Bongo Flava Baby Madaha hivi sasa ameamua kutumia sanaa yake ya uigizaji katika kupambana na matumizi ya dawa za kulevya ambayo yanarudisha nyuma maendeleo hasa kwa vijana ambao ni taifa la kesho. Baby Madaha ameongea na E-Newz kwa hivi sasa anamiliki kampuni yake binafsi, akieleza kuwa filamu hiyo mpya ambayo ipo mbioni kukamilika iliyobatizwa jina la Saint and Ghost imewashirikisha wasanii mbalimbali akiwemo Mzee Chillo, Bella Fasta, B Moza na wengineo kibao. Madaha afunguka zaidi kuhusiana na filamu hiyo mpya.
Baby Madaha sasa yuko busy, amefunga kampuni yake inaitwa Advanced Entertainment Solutions. Niko katika mchakato wa kutoa movie yangu mpya inaitwa Saint and Ghost, ambayo ndani kuko na washiriki kibao, ambapo nimejaribu kuchukua wakongwe pamoja na upcoming pamoja na watu ambao tuko kati. So kuko na Mzee Chillo, kuko na Mama Ida Njaidi, kuko na Baba Haj, kuna mimi mwenyewe, kuko na Bella Fasta, kuna Nasri, Ken Koloa na watu wengine kibao, kuna Taa, kuna Winter, umeona, kuna Bimoza. Kwa hiyo ni movie nzuri ambayo maudhui yake amebase katika athari za madawa kulevya pamoja na jinsi mifarakano ya familia inavyoweza ikatenganisha familia na kuleta uhasama wa ajabu ambao unaweza ukaathiri kila kitu katika maisha yao. Watanzania watapata kuona kazi yangu mpya nikiwa kama director na executive producer. Nimeamua kusambaza mwenyewe kwa sababu wasanii tumechoka kunyonywa. So that's why this time nasambaza mwenyewe. Kwa hiyo naomba Watanzania wanisupport na huwa siwaangushi katika filamu. As mara mwisho nilivyopata tuzo nchini Nigeria. So this time nataka niende the Cannes. So that's what I want and that's my plan. I want to go international wise. Thank you.
It's Lulu hapa. Endelea kutazama E-Newz kila siku. Hello 5.
Yes, mi Dominic Nyalifa, kama kawaida basi unaangalia East Africa Television. Vipi siku ilikuwa poa? Naona kabisa sasa mko fit kabisa kurudi katika kazi. Okay, it's me Dominic Nyalifa, nashukuru sana kwa picha zenu za Hala 5 zinapendeza sana. Keep it up my people and watch your station. That's East Africa TV.
Ya Jamali Selemba hapa kutoka Mkabogo mwisho wa reli Kigoma.
Wasikose kutazama E-Newz. Hata Dominic Nyalifa analijua hilo. Nawasalimia marafiki zangu Asumani Yusuf Kitwara, Ton Thomas, Frank Sanga, Obze 10. Zamu yako 2015 usideke. Hara 5 Nyalifa, welcome at Kigoma, mwisho wa reli. Yemen.
E-Newz.